Ndugu yangu nakusikiliza, sababu umeniambia bwana una maongezi na mimi, ndio maana nimekuita hapa. Uniambie nini tatizo.
Basi bwana, kwanza ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Ndio.
Mpaka leo hii bwana Ringo tuko pamoja tunazungumza.
Ila hata mimi nilivyokuangalia mara ya kwanza, maandiko yanasema usimshuhudie mwenzako uongo.
Uongo?
Umeelewa?
Ndio.
Sisi ni amphibia.
Ndio.
Umeelewa? Akasema usimshuhudie mwenzako uongo, nikakuona tu hivi nikajua bila shaka wewe una msiba. Nikajua tu kabisa una msiba.
Hapana. Sina msiba. Ah, zinakutisha hizi nguo?
Eh.
Ah, ni mavazi leo Jumanne leo.
Ah, mavazi.
Siku zetu Jumanne leo.
Ah, sawa sawa.
Unajua bwana,
Ublazameni.
hapa duniani Mwenyezi Mungu kuna watu wengine amewaumba lakini walikuwa hawapaswi kabisa wa binadamu.
Ndio. Ni kweli.
Nadhani biashara zako mimi nazijua.
Za nyama. Alafu mimi siku hizi ndio hivyo ananiita Ringo aka nyama choma.
Ndio.
Kule mwisho unamaliza au vipi babu?
Au vipi babu? Vipi babu? Ndio.
Yeah. Hapo mwisho lazima umalizie au vipi babu?
Basi huyu bwana au vipi babu?
Si ndio sisi mabisho.
Sawa sawa. Ndio nyinyi wa kitambo.
Ah, sasa kitambo.
Bwana Nyanje nadhani unamfahamu.
Si anauza mishikaki?
Mishikaki. Sasa yule bwana Nyanje biashara yake mishikaki anayouza. Yule bwana anauza mishikaki ya paka.
Ndio. Paka lapa paka.
Mishikaki ya paka. Nyau, nyau paka.
Hii bwana.
Na light kama ilikuwa anakuja pale kwako.
Anauza nini?
Mishikaki ya paka. Nyau.
Nyumba ya pili utasikia watu tumemzika na tumemsahau.
Huyo huyo.
Oh, babu.
Huyo huyo.
Du. Hii bwana.
Na light kama ilikuwa anakuja kwako pale buchani kwako, yasingetokea haya. Yule bwana anafikia hatua anawaagiza mpaka vijana wamletee paka ananunua. Ni bora angekuja kwako asingetokea haya.
Kuna si umekula paka lakini?
Ah, wewe mimi sijala. Nimemshtukia mapema sana.
Da. Ndio maana unajua mimi nimesoma kidogo elimu yangu kubwa pale darasa la saba Tuliani, ndo akaja akasema kwa sababu sunscreen umepitiliza utakuwa kwenye mkemia.
Ndio. Ndio.
Ndo nikaja kwenye mkemia pale sasa, ndo akasema wasije akaonea walimu huyu, ikawa tabu.
Mwalimu ndio nakumbuka.
Umeelewa sijui eh? Lakini jambo la msingi kwa sisi wachinjaji ng'ombe, kama mimi nachinja usiku pale ng'ombe usiku. Umeelewa sijui eh?
Siku.
Sasa pale huwa mara nyingi mimi ndo nategemewa kukamata ng'ombe, nachinja mwenyewe ng'ombe.
Ng'ombe. Unachinja peke yako ng'ombe?
Wananiacha eh?
Peke yako unachinja ng'ombe?
Yes, ndio mimi mwenyewe nikawa nimemkamata ng'ombe siku, nikawa nimemchinja mwenyewe ng'ombe usiku.
Kweli. Ndio.
Nilihangaika sana kuchinja ng'ombe, nikahakikisha damu nimeweka pembeni kila kitu. Nikabeba damu yangu kwenye mfuko taratibu, nikawa narudi usiku sasa. Wakati narudi usiku sasa napita mtaa ule ule kwa kina Nyanje. Huwezi kuamini macho yako. Nimeona live kabisa, imeonyeshwa ITV moja kwa moja live kabisa, nimeona kwenye television husika mbalimbali.
Dirishani.
So dirishani live hiyo nimeona kwenye TV.
Aha.
Kina Nyanje anapita paka. Yule paka mguu wake mmoja ameweka, amejiziba uso hapa kwenye jicho kama kagere.
Kama kagere.
Mitatu inatembea.
Inatembea.
Paka anatembea huyo. Huko hapo.
Inatembea ndio na kwenda kusikiliza.
So uongo.
Na kuelewa vizuri.
Mitatu inatembea hii, kapicha.
Inatembea mmoja kaficha, mitatu inatembea.
Mimi nikajua ushirikina. Mitatu hiyo inatembea.
Ndio. Ndio.
Paka anatembea miguu namwangalia.
Unamwangalia.
Anatembea yule paka, kufika mbele kashusha mguu mwingine pap. Akawa amekata kona. Time ile ndo namwahi sasa ile. Vipi babu? Paka kakata kona.
Ai.
Lakini singajua washikaji paka katote tunaweza tukaonana.
Mtaa mmoja.
Ndo nikaja kugundua sasa kwa nini paka alikuwa anaziba uso. Anamwogopa Nyanje. Ndo wewe unanipa taarifa.
Basi yule bwana ana bonge la lungu. Paka moja tu.
Anatembea na rungu.
Lungu na kiroba.
Hii bwana.
Sio mtu mzuri yule.
Sasa hapo tutafute kitambulisho. Wewe unacho kitambulisho cha kupiga kura?
Kitambulisho. Kitambulisho. Nacho ile nimekiacha nyumbani.
Tujisajili. Tujisajili.
Ndio.
Kwa sababu kama anaonea wanyama hivyo, tunatakiwa sisi tujisajili.
Haki za wanyama.
Haki za wanyama tujisajili, twende ngazi husika.
Ndio.
Usisahau kusubscribe.
Basi kuwa makini.
Nimeelewa?
Umeelewa vizuri eh?
Wewe ndio usisahau kusubscribe sasa. Wewe kwenye akili yako mwenyewe.
Ndio YouTube.
Sasa wewe hebu njoo kwanza.
Mimi nikuache au tunaondoka wote?
Twende.
Twende.
So niambie hivyo. Ila kuna kitu kimoja.
Ndio.
Ndio maana kila nikifanya tathmini yangu namuona kabisa Nyanje, kwa sababu kitu ukikaa nacho muda mrefu.
Unafanana nacho.
Umeelewa? Kwa hiyo Nyanje amefanana kabisa na paka.
Ndio. Paka.
Na ndio maana kila nikimwona Nyanje hivi naona paka kabisa.
Paka kabisa.
Wanadamu, wanadamu, wanadamu. Mtoto huyu anataka kunira mimi, anataka kunira mimi. Unashindwa kuelewa kwamba mimi ni wa busara, wa busara huyu huyu. Muulize Inspector na Nature, nimeshusha nyota zao. Unataka kuua paka, vipanya utakula wewe, utaenda kuanga wewe, utatumwa wewe na wachawi. Unataka kuja kunikung'uta lungu la kichwa mimi? Mtoto vitakutokea puani, mtoto vitakutokea puani. Umezoea kula paka. Mimi paka shume, mimi bonge la paka, mimi sio paka wa kizungu sikamatiki. Mimi paka Concord, mimi paka la kwenye majipsam, mimi paka la kwenye mabati, mimi paka la kwenye mizimu, mimi paka la kwenye miti, paka kwenye mibuyu. Mimi bonge la paka natumwa na watu mpaka.
Tabana na kwikwi sana. Sio hapo tu, kuna muda utaema, utalalamika kama gari linavyopanda kwenye kilima. Huwezi kunichezea mimi, huwezi kucheza na mtu aliyekabidhiwa mizimu. Mimi nimekabidhiwa mizimu na mikoba ya wachawi, sio hapa tu. Watu tumepewa makontena kwa makontena ya uchawi. Wakitoka wakina Lucifer tunafuata sisi. Nilikushangaa sana, ungewezaje kutoka katika uchawi niliopanga mimi? Nilikutumia mwanzo kunguru kubwa kwa likuangushia kitu ukakwepa, kijana.
Naomba unisaidie, nateseka, napata tabu.
Nikakutumia bundi juu ya bati linalia likuachie vitu pale. Kijana, ulivyokuwa mkaidi ukaingia ndani ukachukua manati tena mipira ya bomba ukaweka na klinka, sio jiwe la kawaida, kwa sababu ya kumpiga yule bundi wangu.
Kweli
Tazama sana.
kweli kweli kweli, niliotea kweli,
Nikasema wewe mtoto nitakukamata. Hakuna marefu asiyokuwa na ncha, hakuna barabara isiyo na mwisho. Wewe nitakachokupata njia panda, huwezi kutembea bila kukutana na njia panda.
Sasa nimekuwekea kitu njia panda, nimevunja nazi, nimevunja kidaka, nimevunja kila kitu pale.
nimenasa,
Luka luka kote, sisi wachawi, washirikina, watupa majini, watupa vitu vibaya vyote, njia panda ndo sehemu yetu.
nateseka sana, nadhalilika sana, naumia, naomba unisaidie.
Naumia, uchawi unauma sana.
Pale nimekuvunjia mayai. Nimekuvunjia mayai ya njiwa. Umenasa njiwa tu. Sija kuvunjia mayai viza. Sija kuvunjia yai la bata. Sija kuvunjia yai tena, ningekuvunjia yai la mbuni. Sijui ungekuwaje. Imekuwaje unakuja kuniomba msamaha mimi?
Naomba unisaidie ndugu yangu, napata tabu mie.
Uchawi unauma kweli.
Naumia katika mwili wangu, napata tabu, naomba unisaidie.
Unaanza kuoza ndani kwa ndani. Mimi kiusoni ukiniangalia unaweza ukaniona kijana mmoja handsome sana, lakini mimi wananijua kwa ndani, mimi ni Dracula, mimi ni zombie, mimi ni kibibi kilichozeeka. Unaniangalia tu unaona mtu wa kawaida handsome, nimechonga chonga vitu vyangu, unaniona kawaida. Mimi ni bibi wa mabibi, ndio maana kuna sehemu nikipita utasikia bibi fulani. Mimi naitwa bibi. Bibi Kanjendendeko, Bibi Kalumpampula. Mimi hapa.
Sawa, nimekoma, sipigi tena paka wako.
Koma.
Nateseka, napata tabu, sipigi tena paka wako.
Usipige. Unanipigia mimi mapaka?
Sirudii tena, naomba unisaidie.
Alafu bora ungekuwa unapiga, alafu unamzika, unapiga unaenda kuuzia watu. Ina maana watu wanamla tena mtu ambaye sisi tulikuwa tumemgeuza. Piga magoti.
Naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Nachocheka ni kwamba umeshindwa hata kutafuta wachungaji. Wasingeweza nguvu hizi za giza. Umeshindwa kutafuta mashehe wa kupiga dua, wasingeweza hizi nguvu za kiza. Ukiwa padri ama mchungaji, we mchungaji kweli, sio wa kuungaunga. Ukienda Nigeria, sisi wenyewe Nigeria uchawi upo. Ukienda Botswana, Botswana uchawi upo. Ukienda Ghana, Ghana uchawi upo. Sisi tunaweza kutumia aina nyingi sana za kufanya hivi vitu. Usiniangalie usoni, nina sura ya kibitozi, ndani nina umri wa bikidude marehemu. Mimi ndio maana sehemu nyingine nikipita naita Fatuma Mdimbo, Kipompole, mzee wa zamani, Kihongwe, naambia ndo mie. Wananijua kiundani, nina sura bibi, nje nina sura ya ujana.
Nateseka, nateseka, napata tabu, nateseka, nisaidie, nisaidie, nisaidie mie, nisaidie, nateseka.
Aliyekwambia ukirogo unapata raha nani? Ingekuwa ukirogo unapata raha, watu ungewakuta wako beach, wako bawa na kurabia, wako hoteli, wako lodge, wanaweka nne, ukirogwa unateseka kweli.
Uchawi unauma,
Ndio maana uchawi, shirki sio kitu cha kuchezea chezea watu.
uchawi unauma. Nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini mimi? Sipigi tena paka wako. Nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini mimi? Sipigi tena paka wako.
Sambara mateke, sambara mateke, sambara mateke, sambara mateke, njia panda. Oh, sambara mateke, anakwenda sambara mateke, anakwenda sambara mateke, njia panda.
Nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini mimi? Sipigi tena paka wako.
Kaka kanyaga, nakusaidia iwe siri yako, na siku nyingine sio ukacheza na moto.
Sawa.
Huku. Mbele kwa mbele. Haya, buluzika, buluzika mpaka kule urudi kinyume nyume. Nenda, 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 toa dawa, toa dawa, toa dawa. Toa dawa. Rudi, rudi kinyume nyume, rudi kinyume nyume. Rudi kinyume nyume, rudi kinyume. Kuna kijiti mbele, kuna kijiti huko. Kuna kijiti. Hapo hapo. Haya, nenda salama. Kaongeza dharau nyingine. Kaongeza dharau nyingine.
Asante sana.
Kaongeza dharau nyingine.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana kaka. Asante sana kwa kunisaidia ndugu yangu.
Au usinishike.
Ndio mimi kweli.
Ukinishikashika jioni tutakula nyama.
Ah, basi basi. Nashukuru. Baba nashukuru. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru. Asante.
Hapa nimemvunjia yai mbili sasa. Ningemvunjia yai la kenge huyu. Watembea hivi. Hivi. Muda wote atafuta mabanda ya watu kula mayai. Unashindana mimi ndo gondo msambaa.